Anakupatia moyo ambao hautatikiswa na manunguniko wala nini, malalamiko. Uko tayari kuupokea? Eliya Mtishbi alikuwa giant, na tunaona katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 19:1 mpaka 6 akikutana na mwanamke Yezebeli akaapa viapo vyote. Eliya Mtishbi akashindwa kulinda moyo, akajitamkia maneno ambayo hayatakiwi kwa anayependwa na Mungu kama yeye kuyatamka, akawa ameishia njiani. Kwa hiyo basi, wewe Mungu hataki hiyo ikutokee. Yaani useme imekuwa kwa furaha kubwa, maana utajiri anaokupa hataki udondoke, ni mkubwa mno, ni zaidi ya mabilionea uliowahi kuwaona. Kuna kitabu cha mabilionea wa dunia katika taifa hili tunao watano, lakini nataka nikwambie wewe unakwenda kuwa trilionea zaidi ya matrilionea. Kwa sababu ya nini? Ya moyo mpya ambao unalindwa na nani? Na Mungu mwenyewe. Neno la Mungu linasema hivi, alindaye nyumba kwa kukesha akesha bure, kama hiyo nyumba hailindwi na nani? Na Mungu. Sasa Mungu anakupa moyo anaoulinda yeye mwenyewe. Maana huo wa zamani alisema ulinde, hukuweza, anaung'oa, anakupa mpya. Yesu alikuwa ni Mungu kabisa, hivi tunavyosoma katika Yohana 1:1 mpaka 5. Lakini alipokutana na Herode, akakutana na mamajusi, alipokutana na Warumi msalabani, akasema Eloi, Eloi, mbona umeniacha Mungu wangu? Akashindwa kulinda moyo, akatamka Mungu amefanyaje? Amemwacha. Hiyo ni Mathayo 27:45 47. Mungu hataki useme Mungu umeniacha, hataki utamke hayo. Ndio maana naomba nikusomee tena nilikoanzia. Ndio maana anakutamkia haya asubuhi ya leo. Ngoja nirudie tena pale usikie kwa nini Mungu ameamua kukuletea hayo. Ni kwa kuwa wote majianti walijikuta wameshindwa kulinda nini? Moyo. Sikia wewe wanachokufanyia. Narudia pale nilipoanzia. Nami nitafanya agano la milele pamoja nao, kwamba sitageuka wala kuwaacha, ili niwatendee nini? Mema. Nami nitatia kicho changu mioyoni mwao, ili wasiniache. Mungu anataka usimwache tena. Naam, nitafurahi juu yao, niwatendee mema, nami nitawapanda katika nchi hii kweli kweli, kwa moyo wangu wote na kwa roho yangu yote. Maana Bwana asema hivi, kama nilivyoleta mabaya makuu haya yote juu ya watu hawa, vivyo hivyo naleta mema juu yao, na kila atakayesikia atatetemeka na kuogopa. Ndio. Hatujawahi kupata lango kama la leo. Ni raha, raha, raha. Yaani ukisikia raha ni raha kweli kabisa. Shika neno uliopewa neema kubwa ya kutisha. Nataka ujue hasara gani kanisa na taifa tulipata kupitia moyo wa zamani ambao tulishindwa kulinda. Kwa sababu usipolinda moyo, umeona kabisa Mungu huwa hadaiwi. Sasa ameona tusiishe, aamue kulinda mwenyewe na panga. Anakaa mwenyewe huko ndani ya moyo mpya. Hakuna pepo kuingia huko ndani. Hakuna mchawi kuingia huko ndani. Hakuna mshirikina kuingia huko ndani. Anakupa kampuni na moyo wa hiyo kampuni mchawi haingii tena. Mungu anakwenda kutupa utajiri. Ndani ya huo utajiri hakuna mchawi ataloga utajiri wako. Maana anaulinda yeye mwenyewe. Lakini kabla tujafika huko, hebu ngoja nikwambie kwanza ni kitu gani kilitokea, ni hasara gani ilitokea katika moyo wa zamani ambao tulishindwa kuulinda, ili ujue ni faida gani pia unapata kwa huu moyo Unaolindwa na nani? Na Mungu mwenyewe. Na hapo ndipo kuna kasi ya kupata nini? Maendeleo, kwa sababu yanatoka kwenye moyo mpya unaolindwa na nani? Na Mungu mwenyewe, na sio kanisani tu, kwenye sekta zote, maana taifa hili ni taifa takatifu. Kitabu hiki hapa nimewaandikia kwamba hili taifa ni taifa takatifu, ni urithi wa Mungu, sio nimebuni. Yako wapi? Kwenye kitabu hiki yako hapa. Msiseme nimeyatoa chuo kikuu. Yako wapi? Kwenye kitabu. Na kitabu hiki hapa, kama huna upewe. Hawa wageni nitawapa. Sawa eh? Sasa basi, nataka uone haki ambayo, kwa sababu usipojua haki ya kwako kama kanisa na haki ya taifa kama taifa linalopendwa na Mungu, then huwezi ukaona thamani ya moyo mpya ambao tunapewa, na huwezi ukaona hasara ya moyo wa zamani. Sawa jamani? Haya, ni hivi, anguko la Adamu, sawa? Anguko la Adamu pale bustani ya Eden lilikuwa anguko sio la Adamu bali la nani? La kanisa. Lakini pia kwa kuwa taifa hili ni taifa takatifu, umesikia? Kwa kuwa taifa hili ni taifa takatifu, basi anguko la Adamu lilikuwa anguko la nini? La taifa. Haya, naanza sasa. Ila leo tunaongea lugha nyingine, maana tuna moyo mpya ambao hauanguki kamwe. Nasoma aliyoambiwa Adam akashindwa kuyafanya kwa sababu ya moyo wa zamani. Ila sasa hivi wewe utakapoambiwa unafanya, maana moyo unasimamiwa na nani? Na Mungu mwenyewe. Mimi naamini mmenielewa tayari. Mwanzo 2:15, mstari ninayoisoma kila siku, hata wewe unaisoma kila siku. Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime aitunze. Ni hivi jamani, soma kitabu hiki chote. Hakuna mahali tunapoona Adamu analima. Kama alilima ni baada ya kuanguka, lakini kabla hajaanguka hakufanya hayo. Mpaka hapo tumeelewana? Kwa hiyo kitendo cha Adamu kutolima na kutunza bustani ya Eden kulitokea hasara kubwa sana. Hasara ya kwanza iliyotokea, maana kama angelima maongezeko yangetokea, yasingetokea? Kama angelima, ina maana viwanda vya kusindika mazao vingetokea pale pale. Ni kweli sio kweli jamani? Kwa sababu kilima mazao mengi huwezi ukayala yakiwa mabichi, lazima uyahifadhi, na kuyahifadhi vizuri ni katika kuyasindika, na katika kuyasindika lazima Mungu akuwezeshe kuvumbua nini? Viwanda. Sasa usiniambie viwanda vilikuwepo, waliovumbua viwanda sio waliokusudiwa. Wale walivumbua kwa kuwa mhusika alilala usingizi. Hapo hamuitiki kwa sababu nashangaa. Nasema hivi, wewe ndio ulitakiwa uvumbue nini? Viwanda. Wewe ndio uliambiwa ulime. Hivi unafikiri ile Ngorongoro wanayokuambia the cradle of mankind, unafikiri ni uongo? Eh? Nyie mnafikiri ni maneno ya wanaarchaeology? Katika Mwanzo 2 nimekuandikia humu, taifa hili limeandikwa. Katika Mwanzo ngapi? 2. Kwa hiyo kitendo cha Adam kutolima na kutunza, ina maana sisi hapa ndio hatukulima, tulinyang'anywa haki ya viwanda. Tulinyang'anywa haki ya usafirishaji kwa sababu ya mazao kuongezeka. Tukanyang'anywa na haki ya biashara, kuuza na kufanyaje na kununua. Aliambiwa atawale, hakutawala. Utalii wakaanzisha wengine. Umewahi kwenda kwenye mbuga za watalii? Maana ukiambiwa kutawala, maana yake ndege wa angani na samaki ndio nini? Ndio utalii.
Hivi mabenki yalianzia hapa? Mabenki maanake kutunza, taasisi za fedha maanake kutunza. Adam hakutunza wala hakulima. Kwa hiyo walioanzisha mabenki sio waliokuwa wamekusudiwa. Naona mnanywea, lakini mnachoongea mnanielewa mnachoongea? Ndio hivyo mjue pale kuna hasara kubwa sana ilitokea pale, na Mungu hataki tena akupe moyo ambao haufanyi kile anachotamka. Hata elimu tulionayo na maarifa tulionayo hayakuanzia hapa. Walioyavumbua ni wale waliochukua nafasi ya nani? Ya kanisa na taifa takatifu. Ndio nakwambia hivi, waliovumbua yote tulionayo ni wale waliochukua nafasi ya nani? Ya kanisa na taifa takatifu. Maana nimekwambia kilichoanguka pale sio Adam, bali nini? Kanisa na taifa takatifu. Ndio maana Mungu amekuja mwenyewe. Hakuna ambaye angeanzisha haya. Waliovumbua ndege, treni, meli, nyambizi ni wale waliochukua nafasi ya nani? Ya kanisa na taifa takatifu. Hivi vitu vizuri mnavyoona huko magharibi ni vya hapa. Wewe usifikiri nachapia hapa. Ni neno. Wewe unafikiri mimi na ujasiri gani kusimama mbele yako na kusema haya kama sio Mungu? Shika neno. Mko tayari kupokea moyo mpya? Yaani nyie mnaokimbia kimbia moyo mpya, haya mtakutana na Mungu. Mtakutana na Mungu. Maana moyo wa zamani ulituletea hasara. Mimi siutaki moyo wa zamani. Unanipata eh? Adam aliambiwa alime, atunze, atawale, amiliki na aongezeke. Hakufanya hata hiki. Ngoja nikusomee tena. Mwanzo 1:27 mpaka 31. Ili leo ukipewa moyo mpya ufanyie nini? Kazi. Moyo wa zamani ulipopewa job description haukufanya hata moja. Haya. Nasoma Mwanzo 1:27 na kuendelea. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani. Hapa kuna utalii hamna hapa? Ndio hapa. Na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu na chakula cha kila mnyama wa nchi na cha kila ndege wa angani na cha kila kitu kitambaacho juu ya nchi chenye uhai, majani yote na miche ndiyo chakula chenu. Ikawa hivyo. Mungu akaona kila kitu alichofanya, na tazama ni chema sana. Lakini Adam hakufanya hata moja. Matokeo yake kanisa na taifa takatifu ndio walipata nini? Hasara. Ila Mungu amekuja mwenyewe, ameleta brand new heart, brand new heart. Kwa hiyo moyo huo wa sasa hivi unalima, unatunza. Moyo huo una viwanda, una biashara ya kuuza na kununua. Moyo huo una uvuvi, moyo huo una utalii. Hivi nitaanza kuwaona hapo mnaenda Mikumi na Serengeti na Manyara. Nitaanza kuwaona hapo. Nitawafungulia njia lango moja, nitaenda mimi mwenyewe sasa. Sawa eh? Sawa kabisa. Shika neno.
Gombana na wafanyakazi na wataalamu wanashindwa kufanya vitu, ni kwa sababu vitu vilichukuliwa katika bustani ya Eden, kwa sababu taifa hili tangu mwanzo Mungu alikusudia liwe taifa takatifu. Kwa hiyo huyu wa kwanza aliyeanguka, na kwa kweli imetajwa pale pale mwanzo na mtu.